Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba Wahouthi wanaendelea kuwa mwiba kwa Israeli. Kampeni kali ya kijeshi ya Israeli dhidi ya washirika wa kikanda wa Irani imedhoofisha vibaya kabisa uwezo wake kuionyesha nguvu yake, lakini waasi wa Kihouthi ambao wanasalia kuwa ni mwiba mchungu kwa Israeli, wachambuzi wanasema. Pamoja na makundi ya wapiganaji ya Kipalestina, Hamas pamoja na Hezbollah ya Lebanoni kudhoofika baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa vita na kuanguka kwa Bashar al-Assad nchini Syria, kuondoa kiungo muhimu kabisa katika muhimili wa upinzani wa Irani dhidi ya Israeli. Waasi wa Kihouthi wameibuka kuwa ni tishio la karibu zaidi kwa usalama wa Israeli. Kundi hilo la waasi wa Kishia ambalo linadhibiti sehemu kubwa ya Yemen ikiwemo mji mkuu wa Sanaa limeonyesha utayari wake kabisa kwa kuishambulia mara kwa mara Israeli kwa makombora pamoja na droni, licha ya kwamba lina uwezo mdogo wa kijeshi. Lakini eneo lao lililoko umbali wa karibia kilomita takribani 2000 pamoja na athari zao za kusababisha machafuko hususan katika njia muhimu ya meli katika bahari ya Shamu unafanya kuwa ni vigumu kwa Israeli kujibu mashambulizi ya Wahouthi, hasa ikiwa itachukua hatua pale peke yake, anasema mchambuzi. Wanasema kupambana na Wahouthi ni kazi ngumu kwa Israeli kwa sababu kadhaa kubwa, ikiwa ni umbali ambao hauwezeshi mashambulizi ya mara kwa mara pamoja na ukosefu wa ujasusi kuhusu kundi hilo, alisema Michael Horace, mkuu wa ujasusi wa Limbaki wa kampuni ya ushauri ya kisiasa iliyoko Mashariki ya Kati. Amesema pia kama ilivyo kwa Hezbollah ambayo ilianza kufanyia mashambulizi ya kampeni na Israeli baada ya shambulio la Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka wa 2023, Wahouthi wanasema kwamba wanachukua hatua kwa mshikamano pamoja na Wapalestina na wameapa kuendelea hadi kuwe na usitishaji wa mapigano katika ukanda wa Gaza. Mchambuzi huyo amesema kwamba anatarajia Israeli kutumia mkakati sawa na ule wa kushughulikia Hezbollah kwa kushambulia viongozi muhimu wa Kihouthi pamoja na kuvuruga njia za usafirishaji wa silaha kama ilivyofanywa mara kwa mara nchini Lebanoni pamoja na Syria. Hata hivyo, aliongeza kwamba hakuna uhakika kuwa hilo lingeweza kutekelezeka vizuri licha ya kusababisha madhara madogo kutokana na mifumo ya juu kabisa ya ulinzi ya makombora ya Israeli. Mashambulizi ya kila siku ya Wahouthi katika wiki za hivi karibuni yamevuruga sana maisha pamoja na raia katika nchi ya Israeli. Katika mji wa Yerusalemu pamoja na Tel Aviv, ving'ora vya tahadhari vimekuwa vikilia mara kwa mara na kuwalazimisha makumi na maelfu ya wakazi kukimbilia katika makazi salama, mara nyingi katikati ya usiku. Ingawa makombora pamoja na ndege nyingi zisizokuwa na rubani zilizorushwa kutoka Yemeni zinazuiliwa na makombora moja mwezi Disemba lilijeruhi watu 16 huko Tel Aviv, kwa mujibu wa jeshi la Israeli pamoja na idara ya huduma ya dharura. Katika kujibu mashambulizi hayo, jeshi la anga la Israeli limefanya mashambulizi katika maeneo ya Wahouthi nchini Yemen, ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sanaa. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameapa kuwa Israeli itafutilia mbali kabisa mkono wa kigaidi wa muhimili wa uovu wa Irani, pamoja na waziri wa ulinzi Katz ameapa kuwasaka viongozi wote wa Kihouthi. Mshirika muhimu wa Israeli Marekani pia imefanya mashambulizi dhidi ya kundi hilo kuzuia mashambulizi ya mara kwa mara ya kundi hilo dhidi ya meli katika bahari ya Sham. Mchambuzi Yoav Kaliti alikuwa na shaka kuhusu iwapo Israeli itafanikiwa kuwadhibiti waasi hao wa Kihouthi. Wahouthi wanasalia kuwa ni wa kipekee kabisa na wanaoendelea kufanya mashambulizi Israeli kila siku, na hili ni tatizo ambalo si rahisi kulitatua, alisema mchambuzi huyo, mtafiti na ni mwandamizi katika taasisi ya mafunzo ya usalama wa kitaifa katika chuo kikuu katika jiji la Tel Aviv.
Anasema kwamba hakuna suluhisho la kimiujiza, aliongeza, kwa sababu nchi za Ghuba za Kiarabu ambazo pia zimeathiriwa na mashambulizi ya Kihouthi zinaogopa kuzuka kwa mgogoro mkubwa, jambo ambalo linaifanya Israeli kuwa makini kabisa inapojibu mashambulizi ya Wahouthi. Wahouthi ni kero na ni tishio, alisema mchambuzi huyo. Ingawa wanatoa tishio dogo kwa Israeli na wamesababisha vurugu katika biashara ya baharini kwa kiwango cha kimataifa, alisema pia. Wakati wa muhula wake wa awali, rais mteule wa Marekani Donald Trump alisimamia makubaliano ya kihistoria ya urekebishaji kuhusiana kati ya Israeli pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain pamoja na Morocco, ambayo inajulikana kwa pamoja kama ni makubaliano ya Abraham. Tishio la kudumu kabisa la Wahouthi ambalo linamaanisha kuwa kuna uwezekano mkubwa wa uhusiano zaidi kati ya Waarabu pamoja na Israeli, alisema mchambuzi huyo. Irani imekuwa ni dhaifu sana na wazi kuwa ni hatari kiasi kwamba inaamini makubaliano kati ya Israeli pamoja na Saudi Arabia yanaweza kutokea, hasa ikiwa kutakuwa na aina fulani vya usitishaji wa mapigano huko Gaza, alisema. Mark Donalds, mkurugenzi mtendaji kutoka katika taasisi ya Foundation Defense yenye makao yake Washington DC, alionya kuwa Irani pamoja na washirika wake hawajashindwa kabisa. Teheran ilisema kwamba ina ujuzi wa kufufua mitandao yake ya washirika na inaweza kuongeza kasi ya mpango wake wa nyuklia kama hatua za kujihami dhidi ya Israeli pamoja na Marekani. Hayo yakiwa yanaendelea huko Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, tunaambia wakati anakuambia NATO ikiukaribisha mwaka mpya, anakuambia inakabiliwa na changamoto lukuki. Jumuiya hiyo inahitaji kuamua namna ya kuimarisha ulinzi wake dhidi ya Urusi, kuisaidia Ukraini na kushughulika na Trump asiyetabirika. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte aliweka vipaumbele vya muungano huo kwa mwaka wa 2025 katika hotuba ya kutisha kabisa ambayo ilionyesha jinsi vita vilivyo karibu sana na mlango wa muungano huo wa kijeshi. Kutoka Brussels inachukua siku moja tu kuendesha gari kufika Ukraini, alisema katika hotuba ya Disemba katika taasisi huko Brussels. Huko ndiko mabomu ya Urusi ambapo yanaposhuka, ndiko droni za Irani ambazo zinarushwa, na si mbali sana wanajeshi wa Korea Kaskazini wanapopigana. Rutte alitoa hoja ya kuungwa mkono kwa matumizi ya juu kabisa ya serikali kwenye ulinzi na uwekezaji, sio tu kwa ajili ya kuimarisha usalama wa Ulaya bali pia kuisaidia Ukraini na kuzuia Urusi kupanuka zaidi. Kuongezeka kwa matumizi ya ulinzi pamoja na wanachama wa Ulaya wa NATO pia kunaweza kusaidia muungano huo kuipatia jawabu kabisa changamoto la kumshughulikia rais mteule wa Marekani asiyetabirika Donald Trump. Ingawa marais wote wa karibuni wa Marekani wamekuwa wakihimiza mataifa ya Ulaya kutumia zaidi kwenye ulinzi wao, Trump ndiye pekee ambaye amewahi kuitishia kuacha wanachama wa muungano ambao hawajatekeleza ahadi zao.